Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amekiri kwamba nchi yake ilichukua hatua kwa kuchelewa kuhusu kuongezeka ushahidi wa kuwepo mgogoro mkubwa wa wakimbizi. Katika mahojiano yaliyochapishwa na gazeti la Süddeutsche Zeitung, kiongozi huyo vilevile amesema Wajerumani walipuuza tatizo hilo la mgogoro wa wakimbizi kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa kauli ya Merkel, wakimbizi wengi walianza kukimbilia Ulaya kati ya mwaka 2004 na 2005. Marekani imeikaribisha hali ya utulivu kati ya makundi yanayoungwa mkono na Uturuki na wanamgambo wa Kikurdi kaskazini mwa Syria. Pande zote mbili ni washirika katika muungano wa wanaokabiliana na kundi la dola la Kiislamu. Marekani imetaka nguvu zote zielekezwe katika kupiga vita kundi la IS. Kundi la dola la Kiislamu limesema msemaji wake na kiongozi mwandamizi Abu Muhammad al-Adnani ameuawa kaskazini mwa Syria. Marekani ilitoa kitita cha dola milioni 5 kwa atakayefanikisha kukamatwa kwake. Hata hivyo, kundi la dola la Kiislamu halikueleza Al-Adnan amekufa katika mazingira gani. Mvutano umeongezeka nchini Gabon wakati pakisubiriwa matokeo rasmi ya uchaguzi wa rais uliofanyika mwishoni mwa juma lililopita. Ripoti za awali zinasema rais wa sasa Ali Bongo ameshinda kwa asilimia 49.90 huku mpinzani wake Jean Ping akipata asilimia 48.16. Nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani anayeondoka Bastian Schweinsteiger amesema atakwenda kucheza soka Marekani kama atashindwa kucheza tena Manchester United. Mchezaji huyo kiungo amesema siku moja kabla mechi yake ya kuaga ya Ujerumani na Finland.